Baada ya mbanga mbanga zangu za kiguna njia, nimekutana na mshikaji bwana, bajaji hii hapa inaonyesha ni ya mzalendo sana, mwanangu mwenyewe ambaye ana drive, tutapiga naye story mbili tatu. Kuna kitu gani kime happen humu ndani ya bajaji bwana? Mwanangu, hebu simamisha kidogo basi tu tuweze kuona tunafanya kitu gani mbili tatu hapa. Kwanza ni aje lakini mia mia mzuka kipande cha wapi?
Ah, fresh tu. Mia mia. Mzuka. Hapa Kimara.
Kimara, mzalendo mwenyewe.
Ya.
Sasa nikwambie kitu kimoja, njoo chini mwanangu mwenyewe, njoo chini tuwajenge tu kwa huko, njoo tuyajenge mwanangu mwenyewe, njoo tuyajenge.
Niambie.
Bwana mwanangu wa Tanga na mshikaji wangu fulani hivi ambaye nimkuta kipata, hebu njoo kwa hapa. Hebu simama kwa hapa.
Hapa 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 hapa.
Tuonyeshe ile tukio la kizalendo zaidi, au vipi?
Ya.
Bwana, nimekutana na mshikaji wangu wa pande za Kimara hapa ambaye anaonyesha kama ni mzalendo wa wasanii wa Tanzania, lakini pia ni mzalendo yaelekea wa kila kitu, labda sio kwenye sanaa tu. Bwana, bango ambalo naliona hapa ni la Masai Nyota Tanzania. Masai Nyota sio mtu mgeni sana kwenye masikio yako, nadhani ni comedian ambaye anafanya masuala ya comedy hapa Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Masai Nyota anaitwa Masai Nyota. So kitu ambacho kimenivuta kuja kuwaonyesha kwenye hii bajaji ya kizalendo ni kuhusu bango ambalo liko hapa. Bwana, bango linasomeka kama Zikomo Africa Award Best Comedian South and East Africa, mshindi wetu 2022 Zikomo Africa Award
Ya, mimi ni mzalendo sana wa Tanzania, kwanza kuwapenda wanaofanya mambo yetu kama haya, wanaotupeleka mbali ya sanaa, yani wanatupeleka mbali kwenye sanaa.
ya sanaa. Kuna wasanii kibao ambao wapo Tanzania, wasanii wa kuimba, wasanii wa comedian, lakini kwa nini umeamua kuweka bango la Masai Nyota labda?
Kwa sababu Masai Nyota nilimuona tokea yupo ana act na nani mzee wetu Majuto, King Majuto.
Kimajuto.
Nilipomuona nimemkubali sana. Nikajua huyu jamaa anaweza kutufikisha mbali kitanzania nzima.
Wewe katika wachekeshaji wote ambao wako Tanzania, Masai Nyota ndio namba moja kwako, au vipi?
Ya. Hilo halipingwi wala ukienda sehemu haliwezi kupingwa yani kabisa. Yaani hii nimeitafuta kwa shida na mali. Hata nilipoipata wewe acha tu.
By the way, ushakutana na Masai lakini live kwa live hivi?
By the way nilikutana naye kipindi cha nyuma kidogo, lakini baadaye kidogo sinajua mizunguko ya hapa na pale tukapoteana, lakini then yani kama ni mbavu ni kweli unacheka kweli yani. Yani wananikosha.
Mshindi wetu 2022 Zikomo Africa Award. Unaweza ndio kuchukua kweli?
Yeah. Ilikuwa tunatoa hata kura 5, 6, 10. Mimi ningemzidishia zaidi ya 10.
Wewe.
Mimi, yeah.
Kwa jina nani?
Kwa jina naitwa Abui.
Abui.
Hey.
Bwana dereva Abui wa bajaji ya wapi?
Ya, dereva Abui wa bajaji wa Mbezi.
Mwanangu mwenyewe fulani vile nimeona hapa kama yuko wapi? Na yeye pia anaonekana pia ameguswa na hii swala la mabango ya Masai Nyota. Na yeye pia inawezekana ni mpenzi na ni mshabiki mkubwa sana wa Masai Nyota. Bwana mwanangu mwenyewe njoo kidogo.
Naitwa Daras.
Daras.
Yeah. Huyu jamaa namfahamu kindakindaki ila sijawahi kukutana naye.
Kuna picha gani ya Masai inaenda kuonekana huko nje ya nchi ya Tanzania?
Cha kwanza kabisa nimefurahi kuona kama yupo katika hili shindano kwa sababu huyu mtu yani sema ni mtu katika tasnia hii ya uigizaji, ni mtu ambaye anajua na anajua kweli kweli. Kwa sababu nikisema anajua sio kwa sababu kumuona tu kwenye TV. Huyu tokea miaka fulani ya nyuma huko Tanga kuna studio fulani walikuwa kama unafahamu Vituko Show. Yani sijawahi kukutana naye ila kundi lao
Kazi zake na kundi lake ushakupitia, kazi zake unaziona.
kazi zake naziona.
Utaratibu wa Tanzania kuwapigia watu kura upo hapa? Watanzania mnawapigia watu kura wasanii wenu, ama mkishaona vitu kama hivyo vote nao mnatupilia mbali kwa wapenzi wenu, mnafurahia tu wakiona kwenye TV kule?
Kama tuliweza kumpigia kura Pape Osman Sako wa Simba na akashinda, hakuna kinachoshindikana.
Unasema mshao kumpigia nani kura?
Pape Osman Sako.
Wewe kama wewe ama na kundi lako?
Yani mimi kama mimi, cha kwanza uweze ukasema fulani apige kura kama wewe hujapiga. Mimi kura yangu namba 1. Sasa kujua nani amepiga, lakini mimi namba 1 na wengine pia wanaweza wakampigia kura.
Na pia ni Simba kindakindaki mnyama wewe.
Mimi ni mnyama. Ni mnyama hasa.
Na Sako nyinyi ndio mmempitisha nyinyi.
Tumempitisha sisi.
Mimi mwenyewe mnyama.
Wewe pia mnyama?
Ah, wewe mimi mnyama utakindaki ndaki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba nyinyi ndio mmempitisha Sako kwenye kiatu pale.
Yaani bila kipingamizi yani.
Unajua
Tuende baba.
kingine ni kwamba Tanzania asilimia kubwa upo mtandao wa WhatsApp. Kuna magrupu mbalimbali, si ndio? Kwenye kupitia yale magrupu ndipo watu wanashare link zile, ukishare zile link watu wanapiga kula moja kwa moja. Kwamba kwenye kupitia magrupu hii issue ikitendeka kwa mtindo huo anapita, hakuna kumshinda yeye.
Na sio tuna wengine pia.
Kwa sababu ukimuuliza tu Masai Nyota mtu yeyote anamfahamu vizuri. Sidhani kama wewe umfahamu.
Bwana ya kweli haya.
Amini hiyo.
Eh?
Ni kweli.
Kwa hiyo tunaenda kupiga.